Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mbele yenu ni bondia Hassan Mwakinyo, nadhani wengi wanamfahamu na naweza kusema kwa ujumla wote tunamfahamu. Leo amepata bahati ya kutembelea ofisi zetu za Mwananchi Communication na viongozi wake wakiwemo mwakilishi wa SportPesa ambaye ndo watu ambao sasa hivi wanamsimamia katika shughuli zake za upiganaji au shughuli zake zote ambazo zinahusiana na masuala yake ya boxing. Mimi kama nilivyokuambia hapo awali naitwa Tobias Sebastian, lakini pia unawaona mbele yako ni viongozi ambao wamegawanyika katika sehemu mbalimbali katika ofisi zetu za Mwananchi Communication. Kama nilivyokutembeza hapo awali, tumeanza katika vyumba mbalimbali, tumekuonesha pale mtu ambaye anasimamia habari zote za sports na kiongozi ambaye ni mhariri mtendaji chumba chake ambaye nikuonesha kile pale ambaye nimebahatika pia bahati ya kuongea, lakini pia mbele yako hao wote ni viongozi. Nikisema nikutajie mmoja mmoja kwa nafasi yake naweza tukachelewa huko na lazimisha kwa muda kwa ufupi.
Kwa ufupi, hii ni familia tuseme hivi, kuna baba, shangazi, mama, nani, ndio hivyo eh.
Yes. Yes. Yes, hapo unapoona, lakini pia nitampa walau dakika 5 tu, watajichagua wenyewe kama kuna chochote watataka kuuliza, watataka kukuambia, nafikiri nafasi yao. Karibu sana.
Asante sana.
Okay. Kama nilivyowaambia mbele yenu ni Hassan Mwakinyo, lakini huko tulipotembelea amepata bahati pia ya kupewa zawadi ya magazeti yote matatu ambayo yanapatikana katika ofisi zetu, ambayo yanachapishwa katika ofisi zetu, na kuna bahati ya watu ambao wamepata bahati ya kumuuliza maswali. Sasa walau dakika chache kama tuna chochote cha kumwambia, cha kumuuliza, cha kumueleza, naye pia tutampa nafasi hiyo. Karibuni sana Boss Ngeta.
Ya, karibu sana Mwakinyo. Mimi niulize swali moja tu. Hivi umekosa zile punching bag mpaka unatumia matairi kufanyia mazoezi?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ni hatua hii kufika hapa, sio padogo, ingawa sikujua kama ningefika. Nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa muono wa rais kufanya kitu sio kidogo sana juu yangu, kitu kikubwa, kitu cha thamani. Nimewahi kuona interview za wasanii wengi, lakini heshima walionipa Mwananchi ya kunipa magazeti ni bora zaidi ya chochote, kwa sababu sijaona Diamond akipewa gazeti, sijaona mtu yoyote ambao watu tunawachukulia kama mfano wa kuiga kwetu. Kwa hiyo ni nafasi ya pekee yake sana. Mimi mheshimiwa, swali lako nataka nikujibu kwamba kila mtu ana njia aliyotokea. Nakupa mfano, Bi Kidude mziki wake angeuacha, angeimba mziki wa Fid Q asingefanikiwa, kwa sababu Bi Kidude ana staili yake ya kuimba. Utofauti wangu mimi na wazungu ni kwamba mimi niko kwenye asili zaidi kuliko wao. Wao wanatafuta vitu ambavyo express vinarahisisha, tunasema. Mimi situmii mashine, natumia mwili wangu, natumia nguvu yangu. Situmii dawa, situmii protini kama wanavyofanya wale. Kwa mimi nataka nishinde, lakini nibaki bingwa ambaye ametoka katika uhalisia, kwa sababu ndio mazingira ambayo Watanzania wengi wanayo. Yaani mtu asiwe anafanya mazoezi chooni akakata tamaa kwa hawezi kuwa bingwa wa dunia. Unaona? Nataka mtu awe anafanya mazoezi chooni, awe anafanya mazoezi bila ya kula, lakini aamini kwa ipo siku anaweza kuwa bingwa wa dunia, kwa sababu hata ukipigana ulingoni na kwa haulizwi unakula chakula gani, ila watu wanaangalia tu performance yako unaweza vipi.
Yeah. Na kuna swali hapa tumekuwa tunajiuliza. Professional boxers kwa miaka mingi wamekuwa wanatokana na ngumi za ridhaa. Lakini sasa hivi ni kama ngumi za ridhaa zimekufa. Yaani zipo lakini labda kwenye taasisi kama majeshi na nini. Huoni kwamba hii pia itaathiri ngumi za kulipwa?
Ni kweli, lakini kitu kimoja kwamba serikali wanakata tamaa sana kutokana, inawezekana ikawa miaka 5 mfululizo timu inaingia haijashinda na watu kila siku wako mazoezini. Na hata maboksa wenyewe pia wameweka imani ya kwamba hauwezi kushinda nje ya nchi. Kwa hiyo wanatafuta nafasi za majeshi walau wapate kazi. Kwa hiyo mtu ile ndoto haiendelezi wala haamini kama kuna siku itakuwa, kwa sababu hawana imani, wanakosa support. Kitu nilichojifunza nilipoenda kempu kwa udhamini wa SportPesa Uingereza, kuna bondia anaitwa Thomas, alikuwa anafanya mazoezi, anakuja na mamake na babake, dada yake, meneja wake na kocha. Kwa hiyo anafanya mazoezi, anachoka, anapigwa. Lakini kocha anamwambia baba yupo, mama yupo, fulani yupo, unapigwaje? Inamuongezea nguvu. Kwenye game wale watu wanaenda nao, wanamfanya yeye kitu ambacho wazazi huku hawana imani na kazi za watoto wao. Unaweza kukuta mtu anafanya kazi, anapigana, lakini mama lile jambo haliungi mkono. Mama ana nafasi kubwa sana kwa Mungu kuomba dua kwa mtoto wake. Lakini pia ana nafasi kubwa sana kwa Mungu kuomba mabaya kwa mtoto wake. Kwa hiyo anapokuwa anasema maneno mabaya, na kweli ni kama laana ya kutufanya mtoto asifikie katika ndoto zake. Kimoja ninachoshukuru familia yangu, mama yangu mimi ananiombea sana Mungu, ananisupport sana.
Kwa hiyo nataka kusema haya leo uwe mfano wa kuigwa kwa wamama wengine, wachukue mifano hiyo ili kuamini kama watoto wao wanaweza wakafika. Haijalishi wanaishi Kigoma, wako wapi, pengine wako katika nchi ambazo au mikoa haijawahi hata kuandaliwa mapambano, lakini tu kwa sababu mwanao ana ndoto, isupport tu, kwa sababu Mungu ndo anajua kesho za watu wote.
Labda niongeze swali hapo hapo kwenye hilo la ndoto zako. Labda umeshafikia usingizi wako huko kwenye hatua gani? Bado ni saa 6 usiku au panakaribia kukucha ndoto zako zinatimia?
Mimi kwa ndoto ninazoziota bado sijalala, lakini ni fikra nilionayo sasa, kwa maana ninapokusudia kufika ni pakubwa zaidi kuliko hapa. Sioni kama nimefanya kitu. Ndio maana hata SportPesa wananiambia bwana, kuna vitu inabidi Mwakinyo ubadilike kwa sababu ushakuwa mtu mwingine. Lakini sijajiona kama nimekuwa mtu mwingine kwa ile hatua ninayoitaka. Lakini pia lazima umtangulize Mungu, kwa sababu akitaka yeye kwa nafasi yake ndio unaweza kuwa, kutokana sio kila ndoto utaiota au itakuwa. Kabla mimi kulikuwa na watu lakini hawakufanikiwa kufika, sijui ni kwa kutopenda Mungu mwenyewe au ni kwa sababu zao binafsi. Lakini kwanza nataka Watanzania wengi ambao wananiamini waniombe Mungu, kwa sababu dua za wengi zinasikilizwa, waamini kama na makubwa nawaza kuyafanya kwa ajili yao, wanisupport hilo tu.
Kwa ufupi tu, labda Watanzania wengi nikiwemo na mimi tumeweza kujua aidha mwaka jana au mwaka juzi ulikwenda uliposhinda Uingereza. Labda kwa dakika moja, Mwakinyo ni nani? Ametokea wapi? Mbona ameibuka tu?
Mimi mechi yangu ya kwanza kutoka nje ya nchi nilicheza Botswana, ndio mechi yangu ya kwanza kupiga mzungu wa kwanza. Ilikuwa ya raundi 12, lakini nilimwambia yule jamaa naenda alinipa game, nikamwambia mechi mimi nitashinda kwa knockout, lakini raundi ya 3 nitamwangusha, raundi ya 5 nitamwangusha, alafu hata kama itatokeaje lakini nitashinda kwa knockout, game haiwezi kuisha. Akaniambia mnaongea sana watoto wa Tanga, ngoja tukaone itakuwaje. Nikawa naomba Mungu maneno yangu yasipishane na ninavyotaka kwenda kufanya. Nikafanikiwa. Raundi ya 3 nikamwangusha, raundi ya 5 nikamwangusha, lakini raundi ya 6 mpaka ya 8 nilitamani kutoka pale kwenye ulingo. Nilipigwa sana. Ilinibadilikia. Lakini nikawa sijakata tamaa kwa sababu ilikuwa inaonekana live. Unaona? Kwa hiyo ikawa familia wananiombea dua na watu wengine hivi na hivi. Baadaye tu nikapata nguvu nikashinda ile game. Ndio ikawa game yangu ya kwanza. Kwa hiyo sasa hivi nimefika hatua ya kwamba lazima nishukuru Mungu kama rais anajua kama kuna kitu kikubwa anakifanya. Mwananchi viongozi wake niko nao wanajua kuna kitu kikubwa anakifanya, ambapo mwanzoni mimi mtu ambaye nilikuwa nakutana naye ni mwenyekiti wangu wa mtaa tu, ndio nilikuwa naweza nikasema ananiwakilisha serikali. Lakini nikapiga hatua ikaja bunge ikafika Ikulu, kwa hiyo ni hatua kubwa sana. Lakini asili yangu mimi ni Tanga, kwetu Tanga Makorora pale, nimezaliwa pale, nimekulia pale na mpaka sasa niko pale na nyumbani ni pale, nategemea kuishi pale kwa kutokana na mazingira nilivyoyazoea, lakini naiwakilisha Tanga, Tanzania na Tanzania wote kwa ujumla.
Na Tanga imekuwaje? Tanga boxing maana Tanga football.
Ni kweli, lakini kuna hamasa kubwa sana sasa hivi. Watoto wengi wanajiita Mwakinyo, wanafurahi sana kusikia kuna kesi polisi, kila mtu anajiita yeye ndo mwenyewe, huyu akisema sie wanapigana. Kwa hiyo nafurahi kuona kama kuna watu watakuja badala yangu. Natamani kupata nafasi ya kupata ndoto ambayo iko nje ya ndoto yangu, nipate ulingo ambao utafanya niendae mashindano ya kila mwezi ambayo itakuwa sio ya kuwalipa, lakini ya kuona nani anaweza kuja kuwa badala yangu katika miaka 15 inayokuja. Nakusudia kufanya hivyo.
Swali la mwisho tu, ulijisikiaje jana ulivyoitwa na rais? Yani ulipata mwaliko, ilikuwaje? Uliupataje? Na wewe ulijisikiaje kwamba unaitwa Ikulu?
Nilipata salamu kutoka kwa mabalozi wangu wa SportPesa, bwana, kuna mwaliko wako umekuja hapa na hivi. Watu waliniambia una mheshimiwa anataka kuona, nikamwambia sawa, lakini mimi nina kikao na ofisi kesho, siwezi kuvunja ratiba za kikao kwa sababu sijajua ninayoitwa na umuhimu nao gani. Unaona? Lakini ingekuwa vizuri hiyo ripoti ya mheshimiwa rais ingepita kwa wale watu ambao wana kikao na mimi, alafu wale wakanipa agizo kwa sababu niko ndani ya mkataba. Unaona? Wakakubali wale watu wakaniambia bwana, kweli rais hivi na hivi na hivi inabidi ujiandae. Basi nikashukuru mzee, jana nikapiga jumba lile nikaingia mzigoni pale.
Nilikuwa nauliza labda pengine kuna michezo mingi ipo, Na mara nyingi wanasema mtoto mdogo huwa anaonekana kipaji chake akiwa mdogo. Ni kwa nini ulipenda mchezo wa ngumi badala ya michezo mingine?
Baba yangu marehemu alikuwa anapenda sana mazoezi, sio kupigana. Lakini pia katika mazoezi yake anapenda kusaidia watu walikuwa. Na kaka yangu akawa anapigana, lakini haikuwa riziki kujulikana sana. Unaona? Kwa mimi nikapenda kwa sababu ilikuwa mazingira ya nyumbani. Nikapenda tu kwanza niwe najua kuwa baba ajua, kaka ajua na mtoto pia ajua, mdogo mtu. Kwa hiyo nikapenda. Alafu baadaye ndio ikaja ikawa ndoto hiyo.
Katika mpira unapenda timu gani kwanza, labda hapa Tanzania, lakini kama ungekuwa mchezaji wa soka ungekuwa unachezea position gani, namba ngapi? Labda ulikuwa goalkeeper au ulishawahi kucheza mpira wa soka?
Mimi kiukweli kwenye mpira sijawahi. Siku nilokimbia mpira ni siku ambayo nilijifunga mwenyewe. Tulikaa mpaka kipindi cha mwisho bila bila, alafu nikafanya uzembe tukajifunga. Ndio siku mpira nilouacha. Lakini pia kama ningekuwa na nafasi ya kutamani kucheza mpira, labda ningetamani kukava sehemu zote ngumu ambazo haziwezekani nikazifanya ziwezekane. Kama ambavyo watu hawaamini kuna siku nitakuja kumpiga Manny Pacquiao. Nataka watu wabaki hivyo hivyo, lakini naomba Mungu itokee tu ile nafasi ya Manny Pacquiao, nimekubali kupigana naye, alafu watu watakuja kusema.